Raila's party. Kuna uwezekano. Gazeti linaelezea katika ukurasa 4 na 5, Wanjigi amesema hapana. Kwa nini hamtaki kuniruhusu pia mimi niwanie urais katika tiketi hii ya ODM ama tiketi ya chama cha ODM? Anasema huu mkutano huu wa delegates huu ambao unapangwa huu, anasema hapendezwi na ajenda ya mkutano. Anasema ni lini yenye Wakenya walisimama wakasema, ama ni lini watu wa ODM walisema kwamba Raila awanie hiki kiti, ilhali pia sisi tupo tunataka. Anauliza, ni maswali ambayo ameuliza Wanjigi. Why I won't leave ODM and my dream of changing Kenya. He wants the agenda in ODM party NDC meeting notice changed. Wajua delegates wanakutana. Anasema anataka agenda ibadilishwe. Anauliza ni lini ODM ilimpitisha ikasema baba wewe simama. Pia sisi tupo tunataka kusimama na tunataka kutumia chama hiki hiki cha ODM. Je, atavuruga? Hivi unaona Wanjigi atavuruga chama cha ODM? Soma taarifa hizo ukurasa 4 na 5. Tulikuwa tumesubiri sana kuwaona mawaziri wakijiuzulu. Tulikuwa tumesubiri kuwe na hiyo mass exit, mass resignation, mawaziri wengi wakijipeleka upande wa siasa. Lakini gazeti la The Standard ukurasa wa 6 linavumbua na kuelezea kwamba kuna mawaziri ambao ilibidi wazungumziwe, ilibidi waketishwe pembeni ili wasijiuzulu. Eti kwa sababu iwapo wangejiuzulu, serikali ya Uhuru Kenyatta ingekuwa paralyzed sana. So waliitwa kando wakaambiwa don't do that. Uh-uh. Tusaidiane tu tukamilishe muhula wetu mpaka baadaye Agosti 9. It was expected that Ukur Yatani Treasury angejiuzulu, Peter Munya Agriculture angejiuzulu, pamoja na Mutahi Kagwe wa Health wangejiuzulu. Lakini gazeti la The Standard linasema kwamba eti linaelezea kulikuwa na mazungumzo ambayo yalifanyika pembeni. Sasa you know why. Katika ukurasa wa 3, taarifa za kushangaza. Mwanadada aliyekuwa ameolewa na tycoon, alikuwa ameolewa na bwenyenye fulani, akaamua kumchukua mtoto wa dada yake mdogo aje kumlea. Mtoto alikuja kuishi naye akiwa primary school. Wamemlea mtoto, wamemsomesha primary, mtoto amemaliza primary, ameenda high school, mtoto ameenda mpaka college. Baada ya kumaliza college, mtoto amemgeuka auntie, ameolewa na huyo bwenyenye. Woman left when niece married her husband. Witness.
Linasema 4 in 10 Kenyans can't pay house rent. Hizi ni taarifa za kukera, taarifa ambazo zinahuzunisha. COVID-19 slide to poverty is the highest in history. 4 in 10 Kenyans can't pay house rent. When everybody is in politics, kuna Wakenya ambao wanaumia. Yaani katika Wakenya 10, 4 hawawezi lipa rent kabisa kabisa kabisa. So wakati unasema I want to be the president, utakuwa rais wa watu ambao wawezi hata kulipa rent. What is your agenda for such people? Ukurasa wa 10, Daily Nation. Gazeti hili linasema kwamba serikali italipia mpango wa kutoa mafunzo, the refresher training kwa walimu. State to pay for teachers on training program. Teachers will sigh with relief following the revelation that the government will meet the cost of the controversial teacher professional development training that was introduced by their employer last year. Gazeti la Daily Nation linasema kwamba watalipiwa. Ilikuwa wao wanalipa wenyewe, lakini sasa serikali itawalipia. Tukiishia kwenye ukurasa wa 5 kumalizia gazeti la Daily Nation. Waiguru to Uhuru, gavana wa Kirinyaga Waiguru, the famous Minji Minji, anamwambiaje Uhuru? We moved on. Si, unaona niaje rais unye, si tuliendanga tukienda na kisiasa tu ane. The Kirinyaga governor, once a strong ally of the president, claims that William Ruto's United Democratic Alliance is Mount Kenya's party of choice and that the President Jubilee Party is dead and buried in their own backyard. Ukurasa wa 5 anasema mkoa wa Kati Central Already tuko na UDA, tuko na deputy president. Mambo ya Jubilee hata haituumi. Hiyo sasa ni kusemaje? Jubilee iliisha. Iliisha. Kurasa ni wa 5.
Elezea mambo mawili. Eti yaibuka mawaziri watano wanasiasa walikosa kujiuzulu kuwania viti Agosti 9 wakihofia kushindwa maeneo yao.
Okumbe si eti walibembelezwa. Tena. Hata Mutahi Kagwe alikuwa anaogopa kushindwa. Hebu nione hiyo picha. Nimeona hapo nani?
Mutahi Kagwe, Eugene Wamalwa, Najib Balala, Munya, Ukur Yatani.
Eugene. Eugene hawezi penya. Hata huyu Ukur Yatani. Munya alisema angechukua kiti asubuhi. Hamkusikia?
Saa 12 asubuhi. Taifa Leo wana mambo.
Wanasema?
Wajanja wa siasa. Wanasiasa walokosa kujiuzulu kuwania viti Agosti 9 wakihofia kushindwa katika maeneo yao.
Nilikuambia. Ingine afadhali ukule ile ndogo uko nayo.
Wacha mchezo. You have to be a risk taker.
It is there are risks you don't take.
No. Kama unajiamini.
Wewe chukua hiyo risk.
Mke wa pasta ashtuka kulalama maisha, mke wa pasta ashtua kulalama maisha ya utakatifu hayawezi.
Anataka waende happy ama sema saa zingine hii tuende kidogo kidogo, mbwe mbwe. Mbwe mbwe. Amecheza, amechoka kucheza gospel. Anataka mbwe mbwe.